Miongoni mwa majina ambayo huwezi kuyaacha kuyataja ni pamoja na jina la Mohamed Dewji ukizungumza katika ukuaji wa soka la Tanzania, ambaye yeye alithubutu kuwekeza pesa nyingi Simba Sports, ambapo kwa sasa matunda yanaonekana na kuvuta wadhamini kadhaa. Ahmed Ally ambaye ni meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports kupitia ukurasa wa Instagram ameposti habari ya kumshukuru na kumpongeza Mohamed Dewji kwa kile ambacho anaamini amefanya mapinduzi. Ahmed Ally ameandika hivi: niliwahi kusema Simba ni pepo ya wachezaji wa Kiafrika. Kuanzia kwenye usajili, mishahara minono, kila mchezaji na usafiri wake, na kila mchezaji na nyumba yake Mbezi Beach. Imagine mchezaji anasajiliwa kwa milioni 10 kwa mwaka, yani kama unanunua penzi Kimboka. Alafu unakuja kupiga kelele mbele ya wanaume tunaolipa mamilioni eti ni mchezaji wetu. Tumempata nyenyenye. Mo Dewji aheshimiwe, huyu ndio tajiri halisi wa mpira. Sio tu amebadilisha mpira wa Afrika kuwa biashara, bali amebadilisha maisha ya wachezaji wa Afrika. Nitakupa mfano mdogo tu. Inasemekana Kibu Denis amesajiliwa kwa milioni 350. Lameck Lawi inasemekana usajili wake ulikuwa milioni 340. Hizo ni hela za Mo Dewji. Sasa wewe unakuja kukata viuno na kupiga kelele kwa milioni 30? Nadhani wachezaji wazawa mmeona tofauti ya kifo na usingizi. Mkitaka kuishi kwenye umaskini maisha yenu yote, nendeni mkasajiliwe nyuma mwiko kwa milioni 10 kwa mwaka. Ila mkitaka kubadili maisha yenu, karibuni unyamani. Ubaya ubwela. Hayo ndio maneno ya Ahmed Ally kuhusiana na kile ambacho anaamini Simba Sports wamefanya mabadiliko au mapinduzi katika soka la Tanzania. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Edwin TZA.